Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mimi sina shida na Kasongo. Shida yangu na Kasongo ni kuua watoto. Shida yangu na Kasongo ni uongo. Hapa Runyenjes alisema ataanzisha factory ya KCC, iko? Ni muongo si muongo? Alisema kila boma ataunganisha stima, ameunganisha? Ni muongo si muongo? Alisema kila boma ataweka maji, aliweka? Ni muongo si muongo? Alisema vijana ataandika kazi, ameandika? Ni muongo si muongo? Alisema ati atajenga affordable housing. Hapa Runyenjes, wewe umejengewa nyumba? Wewe umejengewa nyumba? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Na mimi Kasongo nikwambie, kwa sababu nimekuongeleza husikii, sijui kama ni masikio umeweka pamba ama ni ujeuri. Hii maneno ya goons ya kutengeneza wahuni uache. Leo tukija kutoka Nairobi, wahuni wamefunga highway, wanapora watu mchana na polisi hapana shughulika. Jana waziri huyu kijana mtukutu anavaa viatu ya milioni 1, anavaa mshipi ya 800,000, anavaa saa ya shilingi milioni 5. Amesema ati wahuni lazima akuweko. Ati wewe ukisikia iko goons, hakuna haja uende pahali iko goons. Kwa hivyo wanamaanisha goons na polisi ni kitu kimoja. Ati solution ya goons, Murkomen anasema ati wewe ukisikia goons wamepanga kuharibu mkutano, kuliko polisi wadili na goons, ati wewe uende ufanye kazi nyingine. Ni mjeuri si mjeuri? Sasa wewe Kasongo na huyu Murkomen, it is clear now kabisa ya kwamba nyinyi ndio wenye goons. Waziri wa usalama anasema ati ukijua iko goons, ati polisi wa confirm ati wewe usiende huko, ati uende pahali ingine. Sasa kama polisi wanajua iko goons, mbona hawa deal na hiyo goons waondoke? Kwa hivyo Ruto na Murkomen wamepanga goons ndio uchaguzi uahirishwe, hata Kasongo aendelee, na haitawezekana. Huyu Kasongo anataka kuleta goons aharibu Kenya, ati aendelee na miaka 2. Mtakubali? Mtakubali? Si lazima Kasongo aende? Si lazima aende? Harambee! Harambee! Watu ya Runyenjes tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mto tukaambiwa tushuke, tukapata matatizo. Wazee wameniketisha chini na watu ya kanisa na wataalamu, wakaniambia, Riggy G, kwa hii jamii ya mlima tengeneza gari yetu ya kisiasa ya kutafuta serikali na ya kuchunga maslahi yetu tukipata serikali. Ndio wakaniambia nitengeneze gari la kisiasa. Nikatengeneza gari ya DCP ambaye kila mtu ameingia. Na ndio naona Kasongo halali ametuma huyu Soprano hapa mlimani. Mnajua Soprano? Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Ni Bonoko si Bonoko. Wewe Deputy President Bonoko, ngoja kidogo. Wewe Deputy President Bonoko, nimesikia juzi ukisema ati watu ya DCP bado chaguliwa. Wewe Bonoko ulichaguliwa na nani? Mlichagua Bonoko? Mlimpigia kura? Mnamjua? Mko na haja na yeye? Sasa wewe Bonoko anasema ati watu bado chaguliwa. Wewe ulichaguliwa na nani? Wewe uliiba kiti ya ndugu yako? Ulisaidiwa na Kasongo ukaiba kiti ya ndugu yako? Ni mwizi ya kiti, si mwizi ya kiti? Sasa ametumwa hapa na Kasongo ati agawanye mlima, ati ameita wazee wa Embu, ati wazee munisaidie, mimi nimetumwa na rais, wazee wetu munisaidie tugawanye hii mlima, ndio rais kazi yake ikuwe rais aweze kurudi. Wacha nikwambie wewe Soprano Bonoko, mambo ya kugawa mlima haiwezekani. Wakikuyu na Waembu na Wameru hatuwezi wachana, sisi ni kitu kimoja. Sisi ni familia moja. We are one. Goja bora bora.
Let me tell you, Soprano, the Kikuyu people, the Embu people and the Meru people are one people. Tangu zamani Wakikuyu, Waembu, Wameru, sisi ni kitu kimoja. Na Moi alitugawanya akatukalia miaka 24. Sasa ametuma Soprano hapa na hii mtu anaitwa Ruku ambaye kichwa yake ni haina chochote kwa kichwa. Kichwa kubwa lakini bure, hakuna kitu najua. Hata wakuje hapa ati waambie Waembu na Wambere ati wachukie Wakikuyu. Mimi nauliza wewe Bonoko na Ruku, ndio hao Waembu waamue ati shida yenu Wakikuyu. Ruto si Mkikuyu, si mkuja mfanyie hii Waembu kazi hii mwaka moja imebaki. Ndio tuamini vile mnasema. Unaambia Waembu wachukie Wakikuyu namna gani na ni watu wamoja? Na wewe Ruku, sisi hapana wajinga. Wewe ni Mbere, unasema ati Wakikuyu ni baya, ati ni ovyo, ati ni adui. Na wewe bibi yako ni Mkikuyu, umeoa kutoka Limuru. Si mtu ni Bonoko? Anafikiria sisi ni wajinga. Ate Waembu wachukie Wakikuyu. Wakikuyu na Waembu na Wameru, we are one people. And nobody can divide the people of Embu, the people of Meru and the Kikuyu nation. Kati kwa rwaito. Na motekera kwa gayanio. Weka hiyo chini. Tena nikwambie Soprano. Wewe Soprano umekosea wazee heshima. Kazi ya wazee ni kuunganisha, hapana kugawanya. Umeita wazee wa Embu hapa, umewahonga kila mtu shilingi 2,000. Ati umetumwa na rais uongee na wazee, ati wakusaidie kugawanya mlima. Wazee wamekasirika sana, umewakosea heshima. Kazi ya wazee tangu zamani ni kuunganisha, hapana kugawanya. Na sisi hapana wajinga. Na wazee wetu nasema asanti, mmekataa hiyo ujinga. Mlikuwa mnaambiwa na Soprano ametumwa na Kasongo ati agawanyishe Waembu pamoja na Wameru na Wakikuyu. Mimi Soprano na Kasongo nimekuambia kugawanya mlima ni kama kukata mti ya mugumo na wembe, haiwezekani, haiwezekani. Na mimi niseme wazee wamesema na wameamua, mlima ni mo, mlima ni mo, chama ni mo, kiongozi ni mumo, iko namna hiyo. Sasa nimeona huyu Murkomen ana shida akitukana jamii ya Mlima Kenya, anasema sisi ni wakabila. Oh, hii watu ni wakabila. Oh, hii watu hawataki Kenya. Wewe Murkomen umeoa Mkikuyu kutoka Mukurweini. Kama sisi Wakikuyu ni wakabila, rudisha mtoto wetu nyumbani, uende uoe mtoto ya kwenu kwende. Neguo. Hao watu wanatubeba ufala. Wewe anachukua msichana wetu, anakupikia, anakuvulia nguo, anakuzalia watoto, anakulelea watoto, unakaa na yeye mzuri, alafu huko kwa mikutano unasema ati Mkikuyu ni mkabila, ati Muembu ni mkabila, ati Mumeru ni mkabila. Kama hao watu ya mlima ni wakabila, unafanya nini na mkabila kwa nyumba yako? Si uturudishia sisi hiyo? Si ndio? Pamoja na watoto. Yes, don't tell us. Na tumechoka hii kutusiwa kama Mlima Kenya. Hii maneno ya kutukana watu ya mlima, enough is enough. Mimi nakwambia Kasongo na watu yako, mkiendelea kutusi jamii ya mlima na kutuita wakabila, msikuje hapa mlimani kusumbua sisi na kudanganya sisi, si ndio? Harambee! Athuri aitũ rĩ, nĩ akũgayania kana gũcokanĩrĩria? Athuri nĩ akũgayania kana gũcokanĩrĩria? Arera athuri aitũ atĩ matigayũkanie, atũmĩtwo nĩ Kasongo akaheo mbeca cia ũici ciĩna thakame ya Gen Z. Kamũndũ kau getagwo Kindiki nĩ tũhũ ta thubu wa marenge. Nĩguo ũroka gũtũgayania nĩkĩ? Ũratũgayania nĩkĩ? Nĩgetha Ruto atũnine na tũtikũgayanio. Mũmĩrũ, Mũembu, Mũmbere na Mũgĩkũyũ twĩ kĩndũ kĩmwe na gũtirĩ mũndũ ũgatũgayania na tũtigetĩkĩra kũgayũkanio nĩ mũndũ. Nĩguo. Na juu ya hayo, Ruto akijaribu kugawanya mlima, mimi naendelea kupanua mlima. Mimi naendelea kupanua mlima. Nimeleta Wakamba ndani.
Sasa wanaitwa Mount Kenya South. Mlima naendelea kuwa kubwa. Kesho siku ya Jumatatu nitakuwa na watu kutoka Isiolo na Marsabit, hiyo ni Mount Kenya North. Tulete mlima North, South, East, West ikuwe mlima mmoja, ndio tukuwe na nguvu katika siasa yetu. Harambee! Watu wangu, mimi na nyinyi tumepata shida kwa sababu ya wasaliti ya jamii yetu. Wale viongozi walichaguliwa hapa Embu walituuza kwa Kasongo, wanafuata tumbo zao, wanamwabudu Kasongo. Akiagaisha jamii yetu wanamwambia ndio, akiua Gen Z wanamwambia ndio, akileta finance bill wanamwambia ndio. Kwanza huyu Karinda ni msaliti wa jamii yetu, na ndio anauza sisi kwa Kasongo. Karinda ni msaliti, si msaliti? Karinda ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Ni one term, si one term? Tena msaliti wa pili ni mtu tulichagua anaitwa Mondege. Hata akienda bunge hajui Kizungu, hajui Kiswahili, anasema Mr. Speaker sir, nikubalia niongee Kimbere. Huyu Mundege ni one term, si one term? Aende asiende? Mimi watu ya Embu nimekuja kuomba nyinyi kwa heshima, nikinyenyekea kama kiongozi wenu. Hao viongozi wote wa Embu walituuza kwa Kasongo. Kulibaki kijana mmoja peke yake, alipewa pesa na Kasongo, akasema siwezi uza wa Embu. Akasema mimi hata kama ni maskini nitasimama na Waembu, siwezi wauza kwa Kasongo. Na ndio huyu kijana mimi naomba mkikubali tumpatie nafasi akuwe gavana wetu wa Embu County, atufanyie kazi, kwa sababu ni kijana ambaye ako na msomo. Hara.